Na mimi najua wazee nyinyi hiki chama mmetoka nacho mbali. Mkikiona kinaharibika huwa mnasikitika sana. Kwa hiyo nilijaribu kuwahusisha sana kipindi hiki ili tutoke twende pamoja, na tumeweza. CCM oye! Lakini mwaka ujao tuna chaguzi ndani ya chama. Chama cha Mapinduzi kiko katika mabadiliko mbalimbali. Kama mlivyoona nchi nzima tumepata makatibu, na wao walienda semina kwanza, alafu ndo wakaletwa kwenye wilaya zetu. Ni nchi nzima kumefanyika mabadiliko. Kuna wengine wamebaki kwenye maeneo yao, wengine wamefanywa mabadiliko. Kwa hivyo mwaka ujao tutakuwa na uchaguzi ndani ya chama chetu. Ni uchaguzi ambao utakuwa ni wa kisayansi sana. Na mimi niwaambie tu wazee, nataka kuanza ziara wilaya nzima kuanzia tarehe 15. Nitakuja kwenye kata huko. Makatibu wana ratiba, nitakuja kuzungumza. Kidogo yako mambo huko yameanza, maneno, chuki. Sasa naomba wazee mkayafuatilia hayo, ili manake viongozi watakaoingia mwaka ujao, mimi na nyinyi tunajua kwamba ndio watakaorudisha serikali 2025. Sasa tuangalie sana ni viongozi gani tunawapa nafasi hizo, na mimi nakuja huko kuzungumza hayo. Watu wameshaanza kufanya kampeni chafu, watu wameshaanza huko kupakana matope, watu wameanza kusingiziana vitu vya ajabu, wengine wanasimamishana. Kuna mwenyekiti mmoja wa kata amesimamisha viongozi wengi wengi tu kwenye mataa, anasimamisha tu, akisikia tu na huyu naye anasimamisha. Lakini juzi tumekaa kamati ya siasa, tumewarudisha wote. Anatafuta sababu. Kwa hiyo mjue hali hiyo inaendelea kwenye kata zenu huko ya makundi na mambo kama hayo. Kwa hivyo naomba mtusaidie kwenye hilo, lakini na mimi nakuja kwenye kata, nawaomba sana siku nakuja muhudhurie, kwa sababu nilianza na nyinyi wilaya, nataka twende tuimalize kwa pamoja. CCM oye!
Nimeletwa mimi mtoto wenu, kijana wenu, nimetokea mkoa wa Iringa, wilaya ya Mufindi. Yaani wazee wazee mnajua mpakani unapoingia kwenda Mbeya ni wilaya kubwa kidogo ambayo nilikuwa wilaya ambayo yenye majimbo matatu, halmashauri mbili na kata 36. Kwa hiyo nimehamishwa kule kuletwa hapa. Hodi wazee. Hodi Kinondoni. Karibu. Na tuliona kwamba nataka kuanza kazi rasmi, lazima nikutane na wazee, nijitambulishe kwenu, lakini pia nipate baraka zenu. Najua mkishaniambia karibu anza kazi, na kuwa nina baraka zote za kufanya kazi za Chama cha Mapinduzi, kuisimamia serikali katika wilaya yetu ya Kinondoni. Kwa hiyo ndugu zangu, nitaka niyaseme hayo, lakini tunajua eneo lolote kwenye wazee hakuharibiki kitu. Tuna imani kabisa chama chetu cha Mapinduzi kimejengwa misingi mizuri tunayoikuta sisi na nyie wazee, na ndio maana chama hiki bado kiko imara, bado ni chama bora Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla. Ukiuliza vyama bora na vyama vizuri ni Chama cha Mapinduzi, na misingi hiyo imewekwa na nyie wazee wetu. Kwa hiyo sisi si lolote, si chochote, sisi vijana nje na nyie wazee, na ndio maana tukaona kwa umuhimu huo tukutane na nyie wazee, angalau kujua hayo mabadiliko, maana mmeona kwenye mitandao, mmesikia tu, lakini leo tukikutana hivi inasaidia kwamba na nyie kufahamu kiundani nani ametoka ameenda wapi na nani amekuja katika wilaya. Kwa hiyo niwakaribishe sana na niwashukuru kwa mapokezi ya kunipokea, na imani sasa tutaendelea na kikao chetu. Lakini nitakapomkaribisha mwenyekiti, jambo la pili kama nilivyosema, tunategemea sana michango na mawazo yenu wazee, ili chama hiki kiendelee kuwa imara na bora zaidi. Bado tutaendelea kutambua mchango na thamani kubwa ya nyie wazee.
Tuna imani tukikaa na nyie mtatupa dira kubwa namna gani ya kufanya kazi, ni namna gani ya kuwapata viongozi wazuri, ni namna gani kama kuna mahali hatuko sawa tuweze kujisahihisha, maana chama chetu ni chama cha kujisahihisha, cha kujikosoa na kukosoana. Kwa hiyo nina imani kabisa kwenye wazee hakuharibiki kitu. Kwa hiyo moja ya mambo ambayo pia tutakuwa nayo kwa siku ya leo ni hilo, kupokea pia ushauri na mawazo yenu wazee. Sasa ili tuweze kwenda kwa sura moja ya kukiimarisha chama chetu. Lakini niwapongeze sana. Wilaya ya Kinondoni imeendelea kuwa tulivu, watu wanachapa kazi, watu wanafanya chama kinaisimamia serikali ipasavyo. Kwa hiyo nina imani kabisa hiyo misingi ni misingi yenu ambayo mmeiweka nyie wazee wetu. Kwa hiyo niwapongeze pia kwa hilo, na nina imani kabisa tutafika pale ambapo tunahitaji kufika. Lakini tunaendelea kupokea, tunaendelea kusisitiza sala, maombi na dua zenu kwa mwenyekiti wetu na rais wa nchi yetu, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Tunajua na yeye alishakutana na wazee, lakini tunajua kabisa dua zenu, maombi yenu na sala zenu yanafanya kiongozi wetu aendelee kuwa na nguvu, aendelee kuendelea kung'aa ndani na nje ya nchi yetu na kuendelea kuonekana kweli tuna kiongozi ambaye ni shupavu, ni imara, lakini ni baraka na dua zenu wazee. Kwa hilo pia tunawapongeza sana wazee wetu kwa kuendelea kuwaombea na kuwapa dua viongozi wetu wa chama na serikali.